So yes, ladies and gentlemen, dada yetu na kaka yetu kutoka Kenya 254 waliamua kusafiri pamoja, na kiukweli walipatana wakiwa wako airport, na njia ambayo ilifanya mpaka wakapatana wawili ni pale ambapo dada yetu alimapproach mvulana ili amsaidie na namba ya simu ama amsaidie na simu yake, kwa sababu yake haikuwa na credit. Na alipomfuata yule mvulana, alimfuata in a way that anataka kupewa simu ili apige nyumbani kueleza ya kwamba everything is okay, yani kila kitu kiko sawa, na sahii ni ndege tu yasubiria aabiri ndege ili aweze kusafiri roho safi. So once alipopeana namba yake aziniani pale alipokuwa yomba ile simu, walianza kuongea pale, na ndo pale wakaanza aziniani ile kama uenda wapi, mimi naenda Saudi Arabia, wewe uenda wapi, mimi naenda Qatar. So kwa ufupi wataita alikuwa mbaba wa Qatar na mdada ama mama wa Saudi Arabia. So walipopatana bana, waliingia vizuri kabisa ndani ya ndege kwa sababu ilikuwa JKIA, tunahitaji Jomo Kenyatta Airport, eh? So walipatana Jomo Kenyatta Airport na wakaingia vizuri kwenye ndege yao. Ile ndege waliokuwa wakitumia walikuwa wakitumia Air Arabia, ambayo ile ndege destination yake ilikuwa ni Sharjah. So destination ilikuwa ikishafika Sharjah, yule wa kwenda Saudia ama yule wa kwenda kama anaenda Saudia, the place that ambao nafaa kuenda aende, na yule wa Doha Qatar naye apande ndege kutoka Sharjah mpaka Doha Qatar, kwa sababu ile ndege ilikuwa inapeleka watu kwenye transit, tunasema hivyo. So transit yao ilikuwa itapatana wapi? Sharjah. Na ndo pale basi kwa ndege kila mtu alikuwa na seat yake tofauti tofauti, lakini kama tunavyojua hizi ndege sana sana kama hazikuja, yani kama nafasi bado ziko, kuna venye unaweza ukaongea na wale wahudumu wa ndege ya kwamba unaomba ukaketi mahali fulani, na ndo the same thing huyu msichana wetu alijitahidi kukaa peke yake kabla ndege itoke, lakini akona wenzake ama yule mtu ambaye walikuwa wote airport, ayuko kivyake, yani ndo akaomba ruhusa basi kwa yule akasema naomba nikaketi mahali fulani, akaruhusiwa, akaambiwa it's possible you can go, na yeye hakukawisha ama hakupoteza wakati wake, ilibidi pale akatoka moja kwa moja akamfuata kaka, tuweza tukaketi sote. Mvulana naye pia baba akataka akamwambia of course yes, why not, kwa sababu walikuwa wameujuana tayari, oh, mimi naenda huku naenda huku, na namba walikuwa wamechange tayari ile way that tutaongea once ukishafika basi. Ah, okay okay, poa. So kadri ndege inavyoendelea stories zikabamba pale, wakaanza kujuana in a way that watoka wapi, mimi natoka Mombasa, watoka wapi, mimi natoka Nairobi, familia yako, umeolewa, we una mme, una mke, maswali yote akaulizana. Na cha ukweli huyu jamaa kutoka Qatar alimwambia cha ukweli huyu mvulana au msichana kwamba mimi niko na mke wangu nimemwacha nyumbani, na huyu mvulana huyu msichana naye pia akamwambia ukweli huyu mvulana kwamba mimi niko na mume wangu nimemwacha nyumbani pia. Na sasa wakaanza kusema ile way that bana, tukiwa ukifika Saudia bana, tukumbukane kwa masimu, kwa sababu sisi tuko mbali huku, wewe umeacha familia yako nyumbani na mimi nimeacha familia yangu nyumbani, na hatujui wale wanaishi vipi. Of course wale wenzetu kula na watu ambao wanaongea nao kila mara, lakini mimi na wewe huku hatuna wale watu ambao tuko karibia. Yani imagine huyu ni ushetani wa hali ya juu sana yani. So ikabidi msichana naye kaingilia na box naye so yani ili ikuwa trend kama ya mapenzi vile ilikuwa inaanzishwa pale, na ile trend ya mapenzi ikaanzishwa in a way that wakaingiliana mpaka wakaanza kushikana, yani kushikana ile kukumbatiana kwenye siti ile ambayo walikuwa wameketi kwa pamoja, in a way that akaanza kushikana shikana kama kupandishana mahanjam, eh. So huyu mvulana akaanza kumshika sehemu nyeti huyu msichana ndani ya ndege. You can imagine hao watu wako ndani ya ndege lakini wanashikana sehemu nyeti na they don't care, kwa sababu ile siti ya watu watatu walikuwa hawa wawili peke yao, na kama tunavyojua hizi ndege huwa zinapeana zile towels, eh. Kuna towel fulani ambayo ukiwa ndani ya ndege unapewa, so ile towel ukiwa nayo automatic utajifunika ile towel, na once ukishajifunika mtu yoyote ambaye yapita pale hawezi akaona. Na kama tunavyojua kutoka Nairobi mpaka Sharjah kuna zaidi ya masaa 5 mkiwa kwenye ndege, so kuna time ndani ya ndege kunakuwa ni giza giza, total giza, hauoni hata mwenzako hapo mbele, not unless ile light uiwashe ama light iwashe uweze kuona. So unaona ile giza ilimfanya in a way that wakajiona wako free na wakajiona kambe kama wako kwa bedroom yao pale. So alianza kumwingia mikono maskini. Ni sad story kwa sababu huyu msichana toka hataki mpaka akajipata amelegea yataka saa yaitisha mpaka yeye mwenyewe yamshika huyu mvulana mkono wake na nguvu ili aupeleke kule maskani ambako yataka apelekwe ashikwe asikie raha. Cha ukweli sio sawa na sio haki na sio kitendo kizuri cha kufanya ukiwa juu ya ndege. Kama tunavyojua msafiri especially kama safiri na ndege huwa ni nusu mauti kiukweli kabisa, kwa sababu whatever gonna happen there, cha ukweli sidhani kama mtu anaweza katoboa. Ni one percentage sana ambao unaweza katoboa ukiwa ndani ya ndege kama ndege imepata ajali. So ukiona ukifanya jambo kama hili na uko juu ya ndege, watazamia je, mauti ukikuchukua kwenye hiyo state, unajitazamia utajipeleka wapi ama utapelekwa wapi ama Mwenyezi Mungu atakupokea kwa hali gani? Hebu fikiria.
But hawa watu wawili, cha ukweli tunasema kichwa cha chini kishakisimama basi cha juu hakifikirii tena. So hawa watu wawili kile situation waliokuwa nao walijua wazi kabisa sisi hatuwezi tukaonana mahali popote kokote kwingine tena isipokuwa ni hapa tena, ni kwa sababu uenda Saudia na mimi naenda zangu Qatar. Mimi nikienda Qatar hakuna venye nitakuona wewe ambaye uenda Saudia, na hata tukisema tutasubiriana baada ya mwaka ama baada ya miaka 2, still bado tukirudi zetu Kenya, wewe uko na mume wako na mimi niko na mume wangu, wewe uko na mume wako na mimi niko na mke wangu, na hakuna venye jinsi yoyote ile ambayo tutaanza kudanganya watu wetu ama familia zetu ili si tuonane, tuelewane ama tupatane tukiwa Kenya. So nafikiri cha msingi tumalizane hapa. So huyu mvulana kutoka Qatar alikuwa ya insist sana ya kwamba huyu msichana aje juu yake ili wafanye mapenzi wakiwa ndani ya ndege. You can imagine this situation, guys, eh? So msichana alijitahidi sana kujicontrol. Kama tunavyojua guys, wasichana wako na hisia nyingi sana kuliko wavulana, lakini tofauti ya wavulana na wasichana ni kwamba msichana anaweza control hisia zake, but mvulana never hawezi control hisia zake. Wanaumia sana, anajitahidi afanye kile kitu ambacho kinamtuma ama kile kitu ambacho kichwa chake cha chini kinamtuma afanye, yeye huwa yajitahidi sana apate nafasi hiyo afanye. Lakini msichana naye pia akafanya bidii in a way that akamtuliza, akamwambia, bana, twenzetu, maadam tunashuka kwenye Sharjah, yani tunashuka mahali ambapo kuna transit, tutapatana, tutatafuta mahali ambapo tunaweza tukapata raha pale Sharjah. So mvulana naye alipoambiwa hivyo akasema okay fine. So wakajitahidi wakavumilia mpaka mwisho wake wakafika Sharjah salama salmin na wakashuka. Waliposhuka ile hisia za mvulana zikawa zimepungua na hisia za msichana naye aliposhuka Sharjah akawa amejitambua. Kiukweli, kulingana na msichana mwenyewe alikuwa ameplan na plan yake ama target yake kabisa, alikuwa ameamua liwe liwalo, lakini akishafika Sharjah watatafuta mahali popote, either ni chooni ama ni wapi, wajibanze au wajifiche, ili mradi wafanye mapenzi ili watoe zile hisia ambazo walikuwa wameziamsha wakiwa ndani ya ndege. Lakini kiuzuri ama tunasema yule shetani ambaye alikuwa yawatuma hiyo kitu ya kufanya hivyo, walipofika tu pale Sharjah, ile walking, ile movement kutoka kwenye ndege kuingia kwenye hizo matransit mpaka wafike pale mahali ambao anketi, before waanze kufikiria kutafuta choo, waliangaliana na wakaanza kuchekana in a way that wanafikiria ni ujinga gani kwa tutafikiria, ama ni ujinga gani kwa twa plan, ama ni upumbavu gani ile ambao kwa twa plan hati tuje hapa tuingie choo, je, tukishikwa hapa si kwetu, wewe enda Qatar, mimi naenda Saudia, sijafika kule ambako mimi mume wangu yajua naenda, wewe hujafika kule ambako mke wako yajua waenda. So unaona ni upumbavu ambao ulikuwa unataka kufanya huu. So they were like advising each other, hii shetani ambaye alikuwa ametubeba ndani ya ndege asiwahi tubeba tena, hii ni ujinga alikuwa tunafikiria na we cannot do this. So unaona guys, hawa ni watu ambao walikuwa watu wazima, wanakuja wakafikiria na wakaja wakajitambua after, but before walikuwa wameplan ya kwamba wakishafika pale Sharjah waingie chooni wafanye mapenzi ili watimiziane ile ndoto yao ambayo walikuwa nayo ndani ya ndege, kwa sababu huyu alikuwa moto na huyu mwingine alikuwa moto pia, na wakaona umoto wao ule wote wawili, kitu cha kufanya, kwa sababu hawawezi wakapatana kwa zile nchi ambazo wanaenda, the best thing to do ni wafanye ama wamalizane pale pale airport ndani ya choo ama kokote kule. The same thing I saw a certain comments pia kwa video ambayo nilifanya last time, msichana fulani hivi ambaye pia yeye alishikwa airport kidogo abakwe na security wa airport, na this happened because huyu msichana alienda tafuta ushauri ama alienda tafuta direction kwa huyu security. Yani msichana alimfuata security akamwambia, naomba unielekeze choo kiko wapi, na ndio hapo basi msichana akaelekezwa, akaambiwa choo enda right left, au choo hapo. Kumbe yule security yampeleka choo ambacho yajua yeye atajifanya kule yuenda fagia, na wakati kile choo ni cha wanaume, lakini amemdirect msichana wa watu aende kwa hicho choo cha wanaume. So msichana wa watu maskini naye pia akaenda kwa hiyo choo asijue ya kwamba huyu security kwa sababu ni mwanaume na security mwanaume anaruhusiwa kusafisha choo cha mwanaume peke yake airport, kwa sababu choo cha wanawake kina macleaners wao ambao wanasafisha kule. Ndo the same thing, huyu clean ambaye anajifanya security alimfuata huyu msichana kule kukambe kama yaonyesha kwa kamera in a way that anamuapproach ili akamtoe, lakini ile kumfuata akamfuata akaanza kumshika na nguvu ili amtie ndani ya choo, na target yake ilikuwa ni kumbaka. Ndio pale msichana wetu akapiga miayo akapata kuokolewa, kwa sababu alipopiga miayo ile mvulana alimpush mbio ili kumuonyesha kwamba get away from this, this a male toilet. Shona kujifanyisha kambe kama yamtoa ile choo si choo cha wanawake. So guys, please make sure that you subscribe, like and share this video.